Chochote Mungu ambacho amekuahidia, chochote Mungu alichokuambia, kabla hujakutana nacho, utakutana na kitu kinaitwa vita. Unachopaswa kujua kwenye haya maisha, hakuna mtu ambaye hana adui. Kila mtu kwenye haya maisha kwa namna moja ama nyingine ana adui.
Amina.
You have an enemy. Unaye adui. Na maadui wanatofautiana. Kuna maadui wa familia, maadui wa hatma, maadui wa ndoa, maadui wa maisha yako mwenyewe na vitu vingine mbalimbali, lakini kwa namna moja ama nyingine kunaye adui.
Amina.
Unajuaje una adui? Angalia vita inayoendelea kwenye maisha yako. Huwezi pigwa vita kama hauna adui kwenye maisha yako. Ukiona kuna vita inaendelea kwenye maisha yako, jua una adui anayekupiga vita. Hakuna vita inayotokea hewani. Kila vita unayoiona yupo anayesababisha hiyo vita. Na nakuombea leo adui yako aangamie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu leo hii hautoweza kuinuka mpaka umemshinda adui yako.
Amina.
Daudi alipakwa mafuta na akaambiwa utaenda kuchukua kiti cha ufalme. Lakini ili Daudi achukue kiti cha ufalme alihitaji kupigana vita.
Amina.
Na vita mojawapo ambayo ilibidi akutane nayo ni Goliati. Vita ya pili ni ya Sauli mwenyewe ambaye tayari amekalia kiti anachopaswa kukikalia. Kuna watu wamekalia nafasi ambazo unapaswa kuzikalia.
Amina.
Kuna watu wanatumia nyota yako. Kuna watu wana maisha yako ambayo tayari unapaswa kuyaishi.
Amina.
Ili uweze kuyaishi yale maisha lazima uwe tayari kuwaangusha.
Amina.
Ili uweze kuinuka juu.
Amina.
Sijui kama niko na watu hapa leo.
Amen.
Daudi ni kweli Mungu akamwambia Daudi utakuwa mfalme. Lakini Daudi hakuwa mfalme kwa sababu amepakwa mafuta. Alikuwa mfalme baada ya kuishinda vita.
Amina.
Yawezekana unao unabii juu yako ya kwamba utafanikiwa.
Amina.
Yawezekana unao unabii juu yako ya kwamba maisha yako yatang'aa.
Amina.
Yawezekana unao unabii juu yako ya kwamba utafika mahali fulani.
Amen.
Lakini ili uweze fika kuna vita lazima uishinde.
Amen.
Ndipo utaweza kufika mahali pale.
Amen.
Kuna maadui lazima uangushe.
Amina.
Ndipo utaweza kufika unapotarajia kufika.
Amen.
Amina yako imelala. Nataka leo adui yako apigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wana matarajio hapa au niko mwenyewe peke yako?
Amen.
Ninakutabiria katika jina la Yesu.
Amen.
Adui yako aliyesimama mbele ya hatima yako aanguke katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sema amina iliyo hai.
Amen.
Kutabiriwa ya kwamba utashinda haitoshi. Ndio maana unaweza ukaishia ukasema kwamba mimi nilitabiriwa, sasa mbona nilichotabiriwa kijatimia? Kuna majira ili ulichotabiriwa kitimie lazima ushinde vita.
Amina.
Ukiona au ulichotabiriwa akijatimia, ina maana bado hujashinda vita.
Amina.
Daudi alimiminiwa mafuta na akaambiwa kuanzia leo Mungu amekuweka wakfu, wewe ndiye mfalme wa Israeli.
Amina.
Lakini ili aweze kuifikia ile vita, kulikuwa kuna Goliati mbele yake.
Amina.
Kulikuwa kuna jeshi mbele yake.
Amen.
Kulikuwa kuna Sauli mbele yake.
Amina.
Ambaye tayari yuko kwenye kiti cha ufalme.
Amina.
Hivyo vita yote alipaswa kuishinda ili kuweza kukikalia kiti cha ufalme.
Amina. Amina.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, leo ninawatoa Misri na ninawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini ili waingie kwenye nchi ya maziwa na asali, walihitaji kupigana na Wakanani. Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Walihitaji kupigana na yale majitu ili kuweza kuichukua Israeli, ili waweze kuichukua nchi ya maziwa na asali iwe ya kwao.
Amina.
Hata kama haijalishi Mungu amekuahidia nini, lazima upigane vita. Chochote Mungu ambacho amekuahidia, chochote Mungu alichokuambia, kabla hujakutana nacho, utakutana na kitu kinaitwa vita. My God, sika kuna mtu amenielewa hapa.
Amen.
Chochote Mungu alichokuambia utakipata, kabla hujakutana nacho, utakutana kwanza na Goliati ambao unapaswa umshinde, ndipo ukutane na ile baraka. Lazima kwanza ukutane na Wakanaani, ndipo utaweza kuichukua nchi ya Kanaani ya maziwa na asali. Chochote unachokitaka, chochote Mungu ambacho amekuahidia tayari, chochote Mungu ambacho amekwambia tayari kipo, lakini lazima uishinde vita. Danieli, unataka kukutana na majibu, unataka kukutana na malaika, pigana kwanza na mkuu wa anga.
Ukimshinda utakutana na habari ambayo unaitafuta kwa muda mrefu.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana.
Amina.
Kuna watu wengine hapa Mungu alishakuahidia utakuwa na hatima kubwa. Vita ulionayo ni vita ya familia yako. Vita ulionayo ni vita ya madhabahu za familia. Lazima uishinde hiyo vita, ndipo utaipata ile baraka iliyopo. Ndio maana unaona wengi wamekata tamaa kwenye maisha. Wengi wameamua kurudi nyuma. Wengi wameamua kuachana na mambo ya Mungu, wameamua kuachana na kupigana vita. Kwa nini? Kwa sababu wameona ni kama Mungu alichowaambia ni uongo. Hapana, Mungu alikwambia ukweli.
Amina.
Ila Mungu hatokuletea mkononi mwako. Mungu anaweza akaja akakwambia kuanzia leo hii ardhi nimekupa ni ya kwako. Na ile ardhi inamiliki. Lakini Mungu anakuambia ni ya kwako. Mungu anaweza kaja akakwambia kuanzia leo hii nyumba nimekukabidhi ni ya kwako.
Amina.
Na ile nyumba iliyopo sio kwamba ni tupu, inamiliki. Alafu Mungu anakuambia nimekukabidhi ni ya kwako. Alafu anaondoka zake. Tayari ameshakupa. Sasa imebakia kwako kuhakikisha unapigana vita na huyu anayemiliki hiyo nyumba, anayemiliki hiyo ardhi. Ukimshinda nyumba inakuwa ya kwako.
Amina.
Ukimshinda ardhi inakuwa ni ya kwako.
Amen.
Mungu anaweza aje akusemeshe kwamba ili jiji la Mwanza tulishaambiwa wengi, haleluya, nimelikabidhi mikononi mwako, lakini hautokaa uone hilo jiji la Mwanza linakuja kusubmit ama linakuja kusurrender mbele yako, kwa sababu Mungu amesema kuna vita lazima uishinde, uikonka, ndipo hilo jiji litaanza kukuelewa.
Amina.
Umeenda kuanzisha biashara, Mungu anakuambia nenda anzisha biashara, nitakuwa pamoja na wewe na nitainua biashara yako, itafika mara pa juu sana. Hiyo biashara ukaona kile Mungu ambacho amekisema straight kinatokea namna hiyo. Kuna vita lazima utapigana nayo kwenye hilo eneo, kwenye hilo anga, mpaka utakapoishinda ndo utaanza kuona upenyo unakuja sasa.
Amen.
Lakini Mungu alichokisema tayari ni kweli. Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Kwa kuna watu tayari Mungu ameshawapaka mafuta kwa ajili ya ukuu, ameshawapaka mafuta kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu ameshakwambia nyota yako inang'aa kama jua, utang'aa sana, lakini ili uweze fika pale kuna vita lazima uishinde.
Amina.
Sijajua kama kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
You are not ready to fight, you are not ready to conquer. Kama hauko tayari kupigana vita, hauko tayari kumiliki.
Amina.
Hakuna chochote unachokitaka sasa hivi ambacho hakimilikiwe. Chochote unachokitaka kinamilikiwa, na chochote kinachopaswa kuja kwako lazima kipitie process fulani, ambayo hiyo process utahusika kuhakikisha unadhibiti mapepo, unadhibiti kuzimu, ili hicho kitu kiweze kufikia. Unadhani ilikuwa ni mchezo? Farao anasimama anasema kuanzia leo Waebrania wote watakapokuwa wanazaa watoto wa kiume chinja. Na Farao anasema watoto wa kiume wamekuwa wengi. Alianza kuogopa baada ya kuona Waebrania wanazaa watoto wengi wa kiume na ni taifa geni kwenye taifa lake. Akaanza kuogopa, akahisi ya kwamba wale watu watakapozaliwa wengi watoto wa kiume wanaweza kulimiliki taifa lake, wanaweza kulitawala taifa lake. Kwa akaja kwa kisingizio kwamba waanze kuuawa. Akizaliwa mtoto wa kike ataishi, lakini akizaliwa mtoto wa kiume lazima achinjwe na afe. Yeye akili yake ilikuwa inamwambia kwamba ni kwa sababu watoto wa kiume wanazaliwa wengi. No, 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 no. Shetani alishaona kuna mtu mmoja, kijana mmoja anakuja kuzaliwa, ataitwa jina lake Musa.
Amina.
Anakuja kuwakomboa watu.
Amina.
Kwa hiyo inabidi nianze kumdhibiti mapema ili asije kuzaliwa.
Amen.
Kuna watu hapa shetani alishajua mlichokibeba, ndio maana alishaanzisha vita na nyie mapema hata kabla mjainuka. Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Yesu, kuna mtu aliwahi kuniambia kitu kimoja, akaniambia, baba, mimi sina hata hela, sina hata nyumba, sina hata chochote cha kuonesha. Kwa nini shetani ananipiga vita? Kwa nini watu wananipiga vita? Bora hata ningekuwa na hela, nijua ananipiga vita kwa ajili ya hela. Nataka nikupe taarifa, Yesu hakuanza kupigwa vita baada ya kuanza kukusanya watu wengi.
Amina.
Yesu hakuanza kupigwa vita baada ya kuanza kuokoa watu. Yesu alianza kupigwa vita wakati bado ananyonya ziwa la mama yake.
Amina.
Hata kuongea bado hajaweza, hata kuzungumza bado hajaweza, hajui chochote cha dunia hii. Tayari vita imeshainuka kwake, tayari wameshatafuta kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ya nyota ambayo ilikuwa juu yake.
Amen.
Kwa kuna watu sasa hivi wanapigwa vita, amruhusiwi kushika hela, ni marufuku. Shetani anajua ukikamata hela ukamiliki hela ni hasara kwake.
Amina.
Ni hasara kwa kizazi chako.
Amina.
Shika, kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Ameingia agano na familia, hataki kuona familia yako inainuka, hataki kuona familia yako inafika mahali.
Amina.
Anajua akiruhusu tu ukashika hela tayari atakuwa hatarini.
Oh yes.
Akiruhusu tu ukamiliki tayari atakuwa hatarini.
Oh yes.
Akiruhusu tayari ukawa na nguvu utaleta hasara kwenye ufalme wake.
Amina.
Ndio maana amesimika vita ili usiweze kuchomoka.
Amina.
Leo Mungu akusaidie na hiyo vita ukaishinde katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa namna moja ama nyingine unapaswa kulitambua hili, aidha unataka ama hutaki, unayo vita. Unayo vita.
Amina.
Na usipoishinda hiyo vita usitarajie kupata unachokitaka.
Amina.
Na tunasema kwa urahisi, dunia haikupi unachokitaka, unakupa ulichokipigania.
Amina.
What you fight for is what you receive. Kile unachopigania ndicho utakachopata. Lakini hakuna kitu kitakuja tu kwa sababu kimeamuliwa kuja. Pamoja na kimeamuliwa kuja, bado lazima upitie vita. Mwe mnasoma Biblia vizuri.
Amina.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitawamilikisha nchi ya maziwa na asali, nitawapa. Na akamtuma na Musa akamwambia, nenda waambie nchi ya maziwa na asali ni yao. Wanaenda, wanafika kwenye hiyo nchi ya maziwa na asali, wanakutana Manefili, wanakutana Wakananani, wapo wamesimama majitu, magiant ndio yanaishi kwenye lile taifa. Mimi nikajua ni kanchi fulani katakuwepo hivi, ka Yerusalemu fulani hivi ambako kamejaa maziwa, kamejaa zabibu, ni kufika tu na kunywa maziwa na asali. Kumbe kuna vita wanapaswa wapigane nayo kwanza, alafu ndo waichukue nchi. Na kuna watu walikufa wengi, wengi walikufa na ahadi Mungu aliyokuwa nayo juu yao, na wakaiamini, wakasema twende, wakaingia vitani, wakauawa humo bila hata kuiona hiyo nchi. Mwambie mtu mmoja, you need to fight. Hata Bible inasema kwamba mbinguni akiingii kitu kidhaifu. Kwa hata mbinguni pia we need to be strong. Hata mbinguni wataingia wenye nguvu, sio dhaifu. Baraka Mungu alizokuahidia hapa duniani, hivi unajua Mungu anamwambia Samueli, nenda mpaka kwenye nyumba ya Yese, kuna kijana kule nimemwandaa, mpake mafuta awe mfalme badala ya Sauli. Samueli anamuuliza Mungu, nikichomoka hapa huyu jamaa ataniua huyu. Akijua nimeenda kumpaka mafuta mtu ataniua, nifanyeje? Mdanganye, mwambie naenda kufanya 1 2 3 tofauti. Haleluya.
Amina.
Mungu anapanga njama na nabii wake. Mwambie wewe, mwambie tofauti na unachoenda kufanya, usimwambie unachoenda kufanya. Mwambie tofauti, alafu nenda. Alipofika akamwanoint, anamwambia Mungu amekufanya, Mungu amekuweka uwe mfalme badala ya Sauli. Huyu jamaa aliyepakwa mafuta mpaka anakuja kuwa mfalme, vita aliyopigana sio ya kitoto. Nikajua kwa sababu tayari ameshaambiwa atakuwa mfalme, basi watu wangemfuata tu wakampaka mafuta, alafu wakambeba wazee wa baraza wakamweka wapi? Kwenye kiti, wakamtangaza. Hapana, Daudi, vita haiendi hivyo, mambo hayaendi hivyo, lazima upigane vita. Daudi hakumiminiwa mafuta mara moja, alimiminiwa mafuta mara mbili. Alimiminiwa mafuta ya Samueli, baadaye akaja kumiminiwa mafuta na wazee ili kumtawaza kuweza kumkalisha kwenye kile kiti. Lakini mpaka anakuja kukalia kile kiti, ilibidi kwanza apigane vita iliyoko mbele yake. Na vita ya kwanza ni Sauli, ni Goliati mwenyewe.
Amina. Amen.
Vita ya pili lazima ashindane na majeshi yaliyo mbele yake.
Amina.
Vita ya tatu lazima ashindane na Sauli. Babi naongea wakati yuko pale ametulia zake Daudi kwenye meza, wamekaa wamemaliza kula msosi, anashangaa Daudi, Sauli anakamata mkuki sha, anamrushia Daudi, anakwepa, anasema kumbe huyu jamaa yuko serious kuniua. Mungu nilijua utamuua huyu jamaa, nitakaa. Haleluya.
Amina.
Ndivyo wengi tunapenda chochote unachokitaka, you are going to fight.
Amina.
Kama hauko tayari kuwa shujaa kupigana vita, hautaona chochote.